Hujambo, hii ni Arusha One TV na mimi ni Awadh Rashidi, na hizi ni taarifa ambazo zinachipuka moja kwa moja kutoka katika uwanja wa mapambano kati ya Ukraine na Urusi katika vita ambavyo vimedumu kwa takriban miezi 7 sasa. Tuanzie na taarifa hii ambapo mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema umoja huo unachukulia vitisho vya rais wa Urusi Vladimir Putin kwa uzito na kwamba anaweza kutumia silaha za nyuklia katika mzozo wa Ukraine. Borrell amesema kwa sasa vita vya Ukraine vimefikia wakati wa hatari kwa sababu jeshi la Urusi limebanwa kila pembe na majibu ya Rais Vladimir Putin ni kutishia kutumia silaha za nyuklia, jambo ambalo ni baya mno. Katika hotuba yake kwa taifa hivi karibuni, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake ina silaha za maangamizi na itatumia njia zote kujilinda na kwamba haitanii. Hiyo jana wakati akitoa hotuba yake katika jukwaa la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema Urusi haitachukua hatua za kwanza za kutaka mazungumzo na nchi za Magharibi katika vita vinavyoendelea huko Ukraine. Kauli kama hizo zimetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Belarus Vladimir Makei wakati akihutubia mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo amesema Magharibi hawahitaji Ukraini ama wawe wanachama wa NATO au wanachama wa Umoja wa Ulaya, wanawatumia tu katika mchezo wao mkubwa dhidi ya Urusi. Huku hayo akiarifiwa, kauli za kupinga uamuzi wa Umoja wa Ulaya kuegemea upande wa Ukraini katika vita hivyo zimeendelea kutolewa na baadhi ya wabunge wa nchi wanachama. Mbunge wa Ireland Clare Daly amesema ikiwa unafiki ungekuwa na jina basi ungeitwa Umoja wa Ulaya. EU inajifanya kujali haki za binadamu lakini inapuuza uhalifu unaofanywa na wanachama wake. Mwisho wa nukuu. Huko Italia, madhara ya vita yanazidi kushuhudiwa wakati ambapo wapiga kura wanaonekana kuwa tayari kumchagua waziri mkuu wa upinzani Giorgia Meloni anayeongoza vuguvugu la ufashisti mamboleo. Na huko Poland, waandamanaji wameingia majiani katika mji wa Warsaw wakipinga uungaji mkono wa Poland kwa Ukraine kwa kile walichodai kuwa ajenda ya Ukraine ni chombo cha wanasiasa kuiba kwa kisingizio cha Ukraine. Moja ya bango lilisomeka hivyo katika maandamano hayo. Tuhitimishe yanayoendelea katika medani ya mapambano kwa mpango wa Urusi kwa wiki ijayo, ambapo Jumanne ya Septemba 27 matokeo ya kura maoni ya majimbo yanayotaka kujitenga na Ukraine na kujiunga na Urusi yatajumlishwa na kutangazwa. Jumatano Septemba 28 bunge la Urusi litapiga kura kuingizwa mikoa mipya nchini Urusi. Septemba 29 baraza la shirikisho la Urusi litapiga kura ya maamuzi, na Septemba 30 Rais Vladimir Putin atatoa ujumbe kwa bunge la shirikisho akitangaza kuunganishwa kwa mikoa minne mipya na Urusi. Nikiripotia Arusha One TV, mimi ni Awadh Rashidi.
101.7.